Rahim. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba sisi waja wako umjalie rais wetu wa nchi hii ya Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, umpe hikma na busara ya kuweza kutuongoza sisi. Ee Mwenyezi Mungu, mjalie afya njema rais wetu. Ee Mwenyezi Mungu, wajalie wote wale ambao ni wasaidizi wake, uwape afya njema na uwape maono ya kuweza kutuendeleza sisi katika maisha haya ya Tanzania, na utujalie sisi wananchi wa Tanzania afya njema, na ujalie hikma na busara kwa viongozi wote. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mjalie dada yetu Dr. Tulia hikma na busara katika kutuongoza, umpe afya njema dada yetu huyu. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba uongoze wote wale ambao wanaongoza mkoa wa Mbeya, akiwepo mkuu wa mkoa wa Mbeya, akiwepo na mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa mkoa pamoja na wilaya, ujalie hikma na busara. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba sisi waja wako tujalie afya njema kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujalie nchi yetu iwe na rehema na baraka, ujalie nchi yetu iwe na amani. Jalie amani tuliyonayo Mwenyezi Mungu iweze kuongezeka katika nchi hii, utuepushe na fitina kila shari katika nchi hii. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wewe ndo ambaye mwenye kuomba na wewe ndo ambaye umetuambia kwamba tukuombe, nasi tunakuomba kwa rehema zako. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie kila hikma na busara, tujalie mafanikio katika nchi hii na mazao yale ambayo yataleta rehema na kuweza kutufanya sisi tuweze kuishi vyema katika nchi hii. Kwa rehema zako Mwenyezi Mungu, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Awali ya yote niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kupata iftar pamoja ambayo imeandaliwa kwa heshima kubwa sana na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson, ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tunafahamu kwamba ni jinsi gani angependa kuwa na sisi leo, na pamoja na kutuandalia iftar hii, lakini pia tunatambua majukumu yake alionayo. Kipindi cha bunge la bajeti ndio kinaendelea, hivyo tunaamini na tunathamini mchango wake bungeni, lakini pia mchango wake wa kuona ni vizuri katika mwezi huu mtukufu tukapata naye iftar pamoja. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana yeye kwa kutuandalia iftar hii, lakini pia ni upendo wa pekee ambao umeonekana kwa ushiriki wenu kwa wingi huu katika iftar hii. La pili, tutumie pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Spika na taasisi yake ya Tulia Trust. Hii ni mara yake ya saba kwa taasisi hii ambayo iko chini ya uongozi wake kutuandalia sisi wana Mbeya bila kujali dini zetu, kwa pamoja kuandalia iftar ya pamoja ya namna hii, na tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie baraka zote zinazoendana na tukio la namna hii. Lakini pili, pamoja na kuandaa iftar hii, bado taasisi ya Tulia Trust inafanya mambo mengi katika jamii yetu, hasa kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Bado wameandaa chakula kwa ajili ya mkono wa Idi kwa kaya na familia ambazo zina uwezo mdogo. Na taasisi hii, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, wameandaa mkono wa Idi kwa familia zinazozidi 200 katika jimbo hili au manispaa hii ya Mbeya. Hivyo ni mfano mzuri wa kuigwa, ni upendo wa dhati kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu, na sisi naomba tuupokee kwa mikono miwili. Tumpigie makofi Mheshimiwa Spika. La tatu, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, Mheshimiwa Spika ameniagiza ujumbe mmoja. Ameomba kama ambavyo tumekusanyika katika shughuli hii ya leo hapa Tuminda, ambayo ni tukio la upendo, Na ni tukio la kiimani. Hivyo ameomba upendo huu tuuendeleze katika jamii zetu, tuishi kwa amani hivi hivi kama ambavyo tumekusanyika watu wa dini mbalimbali, tuishi kwa upendo kama ambavyo tumekusanyika makundi mbalimbali ya rika mbalimbali katika iftari hii. Lakini pili, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya yale yaliyo mema katika jamii tunayoishi, kwa maana ya Mbeya Jiji. Hivyo Mheshimiwa Spika amesisitiza ujumbe huu tuufikishe kwenu, akiomba kwamba pindi tutakapomaliza mfungo wetu wa Ramadhani, basi tuendelee na umoja tuliouonyesha, tuendelee na upendo tuliouonyesha, tuendeleze amani hii katika jimbo hili, ili mambo yote ya shughuli za kimaendeleo anayoyafanya yeye na tunayoyafanya taasisi nyingine tuweze kuyaona na kuyaishi katika utulivu ule ule. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika na mbunge wetu ameomba mambo mawili, Shehe wa mkoa ameomba tumwombee dua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amjalie heri, Mungu amjalie baraka, aendelee kutuongoza kwa amani. La pili, ameomba tumwombee yeye mwenyewe kwa maana ya shughuli zake, majukumu yake kama mbunge wa Mbeya, majukumu yake kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini majukumu yake kama mzazi, majukumu yake kama mama. Hivyo pamoja na shughuli yote iliyoenda leo, Mheshimiwa mbunge wetu na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameomba sana tumwombee dua Mheshimiwa Rais pamoja na yeye mwenyewe, lakini mwisho wa shehe wa mkoa tusisahau kujiombea wenyewe ili tumalize mfungo salama, na yale yaliyo heri basi tuendelee kuishi nayo mpaka mfungo mwingine. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa na wajumbe mliohudhuria hafla hii, hayo ni mambo machache ambayo Mheshimiwa mbunge ameomba nishare nanyi ujumbe huu nikiwa kama mwakilishi wake katika shughuli hii iliyoandaliwa na taasisi yake ya Tulia Trust. Na mwisho kabisa, kama mkuu wa wilaya ya Mbeya, naomba nimshukuru yeye mwenyewe na taasisi yake. Huu ni upendo wa dhati, na tunaamini taasisi nyingine zinazofanya kazi katika manispaa hii zitamuunga mkono kwa kujali wananchi wake, lakini kwa kujali familia zile zenye uhitaji na kujali wale ambao wanahitaji upendo na amani yetu ili waweze kufurahia maisha ambayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo letu la Mbeya Mjini. Naamini mtaungana na mimi kwamba Dr. Tulia toka amekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya na amekuwa spika, amekuwa ni mfano wa kuigwa, amekuwa ni mtu ambaye habagui dini, habagui rangi, yeye kila mahali yupo na anahudumia wananchi wake wote wa jimbo la Mbeya Mjini. Na hii iftari ameifanya leo toka amekuwa mbunge, nadhani mara ya 4 au ya 5 kama sijakosea, na hajawahi kuacha, na yote ni mapenzi yake wale ndugu zake Waislamu ambao wanakuwa wamefunga ili kujumuika nao katika ibada adhimu ambayo wenzetu Waislamu wameifanya katika mwezi wa Ramadhani, basi hayuko mbali na sisi. Na hii ni tabia na mwenendo mzuri ambao mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Mjini anao, na ni mfano wa kuigwa wa kiongozi kama huyu ambaye amekuwa tunu, amekuwa neema kwa jimbo la Mbeya. Naamini mambo mengi ameyafanya, na nipende kuambia tu barabara ya njia 4 mkandarasi ameshafika, ameshajenga na ameshaanza kuweka eneo lake pale TBC. Hayo ni matunda ya Dr. Tulia kwa kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Juma Zuberi Homera kuhakikisha kazi inafanyika. Lakini walitutuma mimi na Mheshimiwa DC tukaenda kuangalia, jamaa wameleta vifaa na kazi muda si mrefu itaanza. Mengi ameyafanya katika jimbo la Mbeya. Tuendelee kumshukuru Mungu kumpata mbunge huyu, lakini tuendelee kumuunga mkono kwa juhudi zetu zote, tuendelee kumsemea yale ambayo anayafanya ili tuendelee kuwa naye katika kazi zake za kila siku.
Na sisi taasisi ya Tulia Trust tunakushukuruni nyote ambao mmeweza kuhudhuria katika iftari hii ambayo Ameiandaa Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuruni sana sana kwa kuweza kuwa pamoja na sisi, lakini pia tunawaomba sana kwa awamu nyingine ambazo zinazoendelea kuwepo, basi msisite kufika. Lakini pia kama zipo changamoto ambazo tumeziona, basi hayo ni makosa ya kibinadamu, basi msameheane. Lakini kama kuna sehemu ambayo tunaona tunapaswa kuboresha kwenye awamu inayokuja, basi mlango wa kutoa ushauri uko wazi, mnaweza mkatufikia na mkatupa ushauri namna gani tunaweza tukaboresha hili zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nanyi katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mpaka pale ambapo tutakapokwenda kumaliza. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.